Ndio conversation ambaye tumeleta Kenya, that we must be all inclusive in our agenda. All of us we pay taxes. Kila mtu analipa nini? Ushuru. Kwa hivyo isifike mahali wakati ya kulipa ushuru tunataka wananchi wote, lakini saa ile ushuru imekusanywa, wachache peke yake ndio wananufaika. Na ndio maana sisi katika hii team huwa tunasimama na nyinyi watu ya Narok. Kama mnakumbuka mwaka uliopita kulikuwa na mjadala wa kugawa pesa kule Senate ambaye mimi niko na, mnakumbuka kaunti yenu hii ya Narok ilikuwa inaenda kupoteza pesa 1 billion Kenya shillings, na ile machama ambaye saa ingine wanakujanga hapa kutembea Narok ikiongozwa na ule mzee, nyinyi mnajua, sitaki kusema jina yake, ndio walikuwa mstari ya mbele wakisema hiyo watu ya Narok ni watu tatu, nne, tano, nane, nataka kupatia hao pesa. Lakini ingawaje kaunti yangu ya Kericho ilikuwa inafaidika, mimi nilisimama imara tukiwa na wengine wa timu hii tukasema haina faida mimi kama Kericho nipate na ndugu zangu Narok wapoteze. Tukasimama na nyinyi mpaka hiyo ajenda tukaiangusha. Sasa Waswahili wanasema akufaaye kwa dhiki ndiye nini? Ndio nini?